Shike begi, niko na Mputa, mwanahabari kutoka Kafu wa Ayoma, yuko live.
Jukumu la kwenda kugawa.
Sio shida zako, poa, umependeza.
Mambo vipi? Nashukuru.
Umepania?
Pendeza. Sasa finali.
Najua.
Kuna nyingine tena?
Hakuna nyingine, hii ndo tunaenda kuandika historia na haitakuja kurudiwa kwa sababu tushaiandika.
Labda msimu mwingine. Lakini kwa msimu huu kwani wengine hawawezi?
Tena ni sisi sio mwingine. Inategemea.
Hawawezi.
Tumeimaliza hii hii si ya shirikisho.
Wanashindwaje yani wengine?
Tunaitaka sasa ya Champions League.
Ya Champions League.
Yeah.
Ya shirikisho mtaka kuyamaliza.
Tunayamaliza leo.
Vipi lakini?
Poa.
Zanzibar inasemaje?
Zanzibar ni njema na hali ya hewa chechei, hali ya hewa inaridhisha, watu wameshine kama tunavyomuona Bwana Mputa hapa.
Kawaida.
Suti hii imetoka Morocco. Nakumbuka wakati tuko Morocco Zee alipambana sana kutafuta hii suti. Kumbe ilikuwa ni ya kwako.
Na kikweli namshukuru sana, amepambana sana na vipimo, nilikuwa kila saa namkumbusha vipimo.
Na size yako ameipatia. Kwa hiyo tunafurahi. Kwanza kila mmoja kapendeza. Kikubwa hii yote ni hamasa kubwa. Mechi tumeipokea na tumejiandaa vizuri. Tunaamini kwamba leo hii ni siku yetu wana Simba wote kwa ujumla, kuanzia tuliopo hapa nyumbani Tanzania, walioko nje ya nchi, wote macho na masikio yao yako katika mechi hii ya leo. Kikubwa mechi ya away tuliweza kupoteza goli 2, tumerudi nyumbani na hatuhitaji tena kufanya mistake wala kuharibu popote. Nafikiri leo ni siku ambayo wachezaji wanatakiwa kucheza kama wanajitoa kila kitu. Yaani ikitokea hata mmoja akapotea hapa uwanjani leo, familia yake tutaishi nayo sisi ili Simba ichukue ubingwa, ichukue ubingwa.
Ili Simba ichukue ubingwa.
Leo hawachezi kama wanacheza na timu nyingine labda kwenye ligi kuu kama kwenye nini. Ni mechi ambayo tunahitaji matokeo na matokeo yake ni matokeo ya ushindi. Sio kushinda. Kushinda unaweza kushinda 1-0, lakini unachukuaje kombe wakati nyumbani kule wewe ulikuwa umepoteza goli 2? Kwa hiyo kikubwa dua kwetu sisi mashabiki na wanachama wote wa Simba. Tunaamini vibe hili na burudani hii sio tu nje ya uwanja, ni hadi ndani ya uwanja. Uliona vibe letu Morocco lilikuwa ni kubwa sana katika kuipa hamasa timu. Kwa hiyo sina shaka chini ya kocha Fadlu kazi inaenda kukamilika leo katika dimba la New Amaan Complex. Tulimaliza kila kitu kule, japo tulipoteza goli 2, advantage tu kwa mwenyeji wetu kwa sababu alikuwa nyumbani. Leo tuko nyumbani kwetu, masikio, akili, nguvu, kazi, yani kila anayeingia katika dimba la Amani, uwe nje ya uwanja, uwe ndani ya uwanja, pambana. Huku tunaongeza dua zaidi kwamba kombe hili liweze kubaki nyumbani.
Kilichokuwa kinakupeni hofu kabla mchezo huu kuondolewa Benjamin Mkapa na kuletwa hapa. Leo tayari siku ya mchezo imefika. Mabadiliko yakoje?
Mabadiliko ni makubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nina pressure kubwa kuja katika dimba la Amani. Hii yote ni kutokana na mapokeo ya uwanja ulivyo, kwamba Benjamin Mkapa tumezoea full house ni 60,000, lakini hapa Amani full house ni 15,000. Takriban mashabiki 45,000 tumeweza kuwapoteza. Lakini yote kwa yote tuliokuwepo hapa tutawawakilisha, na ambao wameweza kupata nafasi kufika watawakilisha wengine. Hii ni fainali ya shirikisho. Fainali ijayo ya Champions League. Iwe mvua iwe jua, lazima ikapigwe Benjamin Mkapa.
Itakuwa msimu gani?
Itakuwa ni msimu wa 26 27.
26 27.
Yes.
Hiyo mnyama anacheza finali hiyo.
Hiyo mnyama anacheza fainali na achezi sijui na Mamelodi wala Al Ahly. Tunaweza kukutana hata na Pyramid.
Kwa nini msikutane na Yanga kwenye finali ya Champions League?
Anaenda wapi? Mwendo wake unajulikana unapoishiaga.
Hawa
Kwa hiyo na wasipoangalia hata mwakani hawataweza kushiriki Champions League. Wawe makini sana na hii kitu.
imekuwaje tena?
Wawe makini.
Kuna sehemu wanakwama
Kuna sehemu wanaanza kukwama kwama. Wajitahidi tu, kikubwa wailete timu uwanjani, tumalizane sisi na wao.
au kwa sababu wanauza
Inategemea kama wenyewe wanauza, kama wanafanya biashara itakuwa ni wao juu yao.
biashara sasa hivi.
Lakini kikubwa sisi tunatamani vilabu vya hapa Tanzania, kilabu kikubwa kama Simba, mashindano haya ni muhimu sana kwetu. Hii fainali imeenda kuitangaza Zanzibar, hii fainali imeenda kuitangaza Tanzania. Hakuna Mzanzibari ambaye hajavutiwa na fainali hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila mtu amefurahi na ameenjoy. Waliokuwa kule baadhi walioshindwa kufika wameumia, lakini walichofurahia ni kwamba timu yao ya Simba iko katika hatua ya fainali.
Shukrani sana.
Thank you. Dua dua, suti imenyooka. Na kuona umekuwa kama Mike au